Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mengi yaliyotendwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini hapa kwa kifupi nizungumzie yale yaliyotendwa katika tarafa hii ya Mwaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarafa hii ya Mwaya ilipokea kiasi cha shilingi milioni 60 na kutekeleza ujenzi wa madarasa matatu ya shule ya sekondari ya Selina Kombani kupitia fedha za Uviko 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia shule ya sekondari Ilonga ilipokea kiasi cha shilingi milioni 40 kupitia fedha za Uviko 19. Pia shule ya sekondari Mbuga imepokea milioni 20 kupitia fedha hizo hizo za Uviko 19. Vile vile tumetekeleza mradi wa vyumba vinne vya madarasa na samani zake katika shule ya Shikizi Mwanzi iliyopo kata ya Lukande ambayo kiasi cha shilingi milioni 80 kupitia fedha za Uviko tulipata. Milioni 7,700,000 zilipelekwa kwa ajili ya ujenzi wa matundu 8 ya choo kupitia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Zahanati ya Mkongo, serikali imetuletea milioni 50 kwa ajili ya uwezeaji wa zahanati hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni machache tu katika mengi ambayo yamefanywa katika tarafa hii ya Mwaya. Lakini katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo yameandikwa kwenye ilani, Mheshimiwa mbunge katika kampeni aliahidi mambo ambayo na yeye angeweza kuyafanya kupitia fedha zake mfukoni. Tutataja machache kutokana na muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Mheshimiwa mbunge anaingia madarakani, jambo la kwanza kabisa alitengeneza jokofu la kuhifadhi maiti katika hospitali ya wilaya ya Ulanga, jambo ambalo lilikuwa ni changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuwakwamua wananchi kiuchumi, Mheshimiwa mbunge amenunua matrekta matatu yenye thamani ya shilingi milioni 180 kwa ajili ya kuwalimia wananchi wa jimbo la Ulanga. Tumeanza msimu uliopita na msimu huu utaboreshwa zaidi kuhakikisha wananchi hao wanalimiwa na kupata pembejeo tena kwa wakati tofauti na msimu uliopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumenunua pampu ya kuvuta maji katika kituo cha afya cha Mwaya kwa lengo la kuhakikisha maji yanapatikana katika kituo cha afya na huduma zinapatikana kwa ufanisi. Ugawaji wa mifuko ya saruji 100 100 kwa kila kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo limetekelezeka, miundombinu imeboreshwa na sasa inatumika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyojua Mungu anatuletea mvua na upepo, lakini ukizidi sana nayo inakuwa majanga. Majanga yalitukuta katika tarafa yetu ya Mwaya, baadhi ya kata kuna wananchi waliozuiliwa nyumba zao, kuna wananchi walizolewa mazao yao. Mheshimiwa mbunge kwa fedha zake mfukoni zaidi ya milioni 41,957,000 alitoa kwa ajili ya kuwanunulia bati, kutoa gharama za uchanaji wa mbao pamoja na mifuko ya sembe kwa kila familia kwa ajili ya kuwapunguzia adha wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna vijana na msingi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ni vijana. Tuliandaa michezo, yani ligi ya mbunge, lakini katika michezo hiyo tuligawa vifaa kwa timu 216. Hii ni ligi ambayo haijawahi kutokea dunia tangu dunia inaanzishwa. Timu 216 zilipata jezi, mipira pamoja na soksi, lakini tuliwapatia gharama za usafirishaji kutoka eneo moja kwenda jingine, hawakutumia hata sumni yao, na gharama zilikuwa ni milioni 150. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetoa TV na kingamuzi katika soko kuu la Mahenge. Lengo kubwa, wakati wafanya biashara wanafanya biashara zile, wamuone mheshimiwa mbunge anavyotetea bungeni, wamuone rais anavyozindua miradi, wamuone, waione serikali inavyofanya kazi, ili wasije wakasema wamepitwa na hawajui yanayotekelezeka katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumegawa baiskeli, zaidi ya basikeli 50 zimegaiwa kwa ndugu zetu walemavu. Lengo kubwa ni kuhakikisha wale ambao walikuwa wanashindwa kutoka eneo moja kwenda jingine kwa ajili ya kupata riski ama kupata huduma mbalimbali wanapata huduma hizo. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni mheshimiwa mbunge ataanza tena ziara na tutagawa baskeli nyingine zaidi ya hizo ili tuweze kuwapatia walemavu, na baskeli ziko tayari kwa ajili ya kugaiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu hawezi kukunyima vyote. Inawezekana kuna wengine ni walemavu lakini wanaweza kufanya mambo mbalimbali. Kuna walemavu waliomba vyarahani kwa ajili ya kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo nalo limetekelezwa na Mheshimiwa mbunge, tumewagaia vyarahani katika tarafa hii ya Mwaya baadhi ya walemavu, na si mwanzo tu ama nguvu ya soda, huo ni mwendelezo ndani ya miaka 5 kuhakikisha wote wanaweza kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetoa majenereta kwa wale walemavu ambao wana shughuli zao za muziki na mambo mbalimbali.
Lengo waweze kujipatia kipato. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wilaya yetu ya Ulanga tangu ilipoanzishwa hakujawahi kufanyika mafunzo ya uamuzi wa mpira wa miguu, ili katika ligi zinazoanzishwa hapa wao ndio wahusike kuchezesha na tusitoe waamuzi kutoka Morogoro mjini. Mheshimiwa mbunge ametoa zaidi ya shilingi milioni 12,600,000 kuleta wakufunzi kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuwasomesha wanafunzi hao, na hivi sasa ninavyokuambia wako waamuzi watatu wako Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mtihani kuanzia kesho Jumapili wa kupanda kwenda daraja la pili, na tutaongeza ajira katika jimbo letu la Ulanga, na hatimaye kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndani ya miaka miwili basi utapata mwamuzi wa ligi kuu soka Tanzania bara kutoka wilaya yetu ya Ulanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumewalipia ada kama ambavyo Mheshimiwa mbunge aliahidi. Kaya zote ambazo zitakuwa ni duni na kuna watoto wamefaulu kwenda kidato cha tano atawalipia ada. Tunajua Mheshimiwa Rais mwaka huu wa fedha ulioanza yeye amesema elimu bure, lakini huko nyuma ndani ya miaka miwili Mheshimiwa mbunge ameweza kuwalipia watoto zaidi ya 205 ada kwa ajili waweze kujiunga na masomo ya kidato cha tano na cha sita. Kwa sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametusaidia, basi fedha zile tutazihamisha kwenye mambo mengine kuhakikisha wananchi wanaweza kupata huduma hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumenunua gari la kuwahudumia wagonjwa. Mheshimiwa mbunge kwa fedha zake mfukoni ametoa zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya gari lile na linawahudumia wagonjwa katika jimbo zima, pamoja na kusafirisha misiba na shughuli mbalimbali, na hata wale ambao watakuwa na harusi pia wanalichukua, wanaruhusiwa kulitumia. Lakini najua na leo Mheshimiwa mbunge ana habari njema kuhakikisha huduma ile inaboreshwa. Atakapokuja atashusha nondo nzito hapa na wanamwaya watafurahia. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mgeni rasmi, visima vitano vya maji tumechimba katika kata ya Rupilo kijiji cha Nakafuru. Lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wale wanaweza kupata maji ya uhakika. Ndani ya miaka 20 wananchi wale wanapata kero ya maji. Mheshimiwa mbunge ametoa fedha zake mfukoni, visima viwili vichimbwe na vitatu yule mzabuni tuliyempa achimbe ametoa kama zawadi ili kukamilisha visima vitano vya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ligi tuliyoanzisha tulitoa timu ambayo ilishiriki mpaka ligi ya mkoa na hatimaye ikapata nafasi ya kupambania kwenda daraja ya pili, timu ya UDC. Mheshimiwa mbunge alitoa fedha zake mfukoni zaidi ya milioni 65 timu ile kufika, lakini ya Mungu si mengi, basi ilikuwa si riski, awamu nyingine tutapita, waliishia katikati. Lakini mheshimiwa mbunge ameahidi kuhakikisha ndani ya miaka yake mitano. Mheshimiwa mwenyekiti, na wewe tunakuombea uendelee kuwa mwenyekiti kwa sababu bado ni kijana mzuri, msichana mrembo kabisa. Ndani ya miaka mitano hii ya mheshimiwa mbunge tutapata timu ya daraja la kwanza ama Premier League ndani ya wilaya yetu ya Ulanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesafirisha timu ambayo ilishinda ligi ya mbunge mpaka kuelekea Dodoma kucheza mechi na timu za daraja la kwanza na daraja la pili, lakini pia wapogoro wenzetu angalau kutalii kidogo, angalau waweze kuosha nyota na kukumuta vumbi. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti, katika kuhakikisha vivuko vya wananchi katika maeneo mbalimbali wanaweza kuvuka vile vivuko vidogo vidogo, tumeweza kujenga daraja la Libalatula ili wananchi waweze kuvusha mazao yao, watembea kwa miguu na wenye pikipiki. Lakini tuna mpango wa kuhakikisha kama ofisi ya mbunge kushirikiana na mbunge mwenyewe kuhakikisha baadhi ya vivuko vidogo vidogo kwa fedha ambazo Mwenyezi Mungu atamjalia mheshimiwa mbunge vinarekebishwa ili wananchi wasipate adha. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mengi kweli kweli, tukizungumza tutamaliza asubuhi. Niseme tu mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wanaulanga tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuhudumia na kutukumbuka Wanaulanga katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya, kilimo na miundombinu. Nimuombe Mheshimiwa Rais asiache kutukumbuka kwa sababu watoto shida haziishi. Aweze kutukumbuka, tuongezee fedha ili miradi iweze kuboreshwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe pamoja na waheshimiwa wote waliofika siku ya leo. Najua mlikuwa na majukumu mengi, mmeacha na kuungana nasi ili kuonyesha jinsi gani mmethamini na kutupenda wananchi wa jimbo la Ulanga. Pia niwashukuru sana wananchi waliofika kwenye tamasha hili, hususan tarafa yetu ya Mwaya. Mungu awabariki sana. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, Kwa kudhihirisha kwamba tunawasapoti vijana na Mheshimiwa mbunge anataka uchumi wa vijana ama vikundi na wananchi unakuwa. Leo hii Mheshimiwa mbunge atakabidhi water pump kwa kikundi kinachoitwa Vijana Sauti ya Hekima kutoka hapa Mwaya. Kikundi hicho kina shamba ambalo hivi karibuni wataanza kupanda vitunguu. Kwa hiyo kipo hapa kitakabidhiwa water pump. Ilikuwa ni changamoto yao, walinisimamisha juzi mimi kama katibu wakati wa ziara yangu, na Mheshimiwa mbunge akasema leo tuwaletee ili waweze kulima. Kikundi sogea, mwenyekiti wa kikundi. Ewa.